Bro, tulia manze. Tulia, najua kitu unapitia. Tulia, si tuko ready kukusaidia, tuko willing. Lazima unajua pia lazima tuambie venye kitu ilianza, lazima tuambie nini imefanyika kila kitu ndio pia si tujue. Unajua sasa ukikuja hapa kwa unalia, tunaelewa venye una feel manze. But najua unataka usaidizi yetu, lakini lazima tu pia utu explainie nini ili happen, hii kitu ilikuja ilianzaje kwanza ndio tujue venye. Unajua kwanza tu ukuja tu explain wewe ni nani, umekuja tu umesema wewe ni fan wetu na tuwatchingi, haujatuambia everything in details.
Okay. First kwa majina mimi naitwa Michael.
Naitwa Michael.
Michael Barangirana.
Michael?
Barangirana.
Eh.
Mimi ni raia wa Burundi. Na nimekuwa nikiwatazama kwa muda mrefu. Sasa mimi hapa Kenya nimekaa miaka 4 na
Relax, relax bro. Pole pole tu. Pole pole tu.
hapa Kenya nina miaka 4. Na nilipokuja hapa Kenya nilipata kazi.
Yeah.
Nilipata kazi kwa hiyo harakati nikakutana na msichana fulani kutoka Kisii.
No, Kisii County.
Ndio.
Ulipata msichana kwa Kisii County. Huyo msichana ako wapi saizi?
Huyu msichana tuliachana kidogo, maneno ilifanyika, ikabidi tumeachana kidogo.
Pole pole tu brother. We are willing to help in any way.
I wish ungejua vile nasikia.
Najua bro, najua.
Sasa huyu msichana tulifanyika kupendana na ilifika wakati ikabidi twende nyumbani kwao kwenda kujitambulisha kwa wazazi.
Yeah.
Tulipoenda huko walinikaribisha vizuri, maana nilikuwa mgeni. Na baada ya kukutana na huyu msichana tukakaa kwa kimapenzi kidogo, tukapendana, kisha ikabidi twende kwao kujuana na wazazi.
Hiyo sasa ni after wewe kukutana na huyu msichana. Yes.
Tulipoenda huko kila kitu ilionekana sawa, maana
Usikuwe na haraka bro. Najua how you feel and we are willing to help you in any way. Just explain. Najua lazima pia tujue hii chanzo hii kitu ni nini.
Yeah, the reason why you came to us is because you trusted that we could help you.
Why are you feeling this? Yes, and then that's the reason ulikuwa
Pia lazima tu tujue tuna how we are going to help you.
ndio
yeah.
hiyo ni kwa sababu nimeona mmesaidia watu wengi.
Yeah.
Sasa tulipoenda Kisii walinikaribisha vizuri. Baada ya kutoka huko tukakuja tukakaa kitu kama miezi 5 hivi, kazi ikakuja ikakuwa na shida kidogo.
Yeah.
Sasa baada ya kazi kuwa na vikwazo, tukakosana na tajiri yangu. Sasa mama ya huyo bibi yangu akasema sasa hatuwezi kaa na msichana yake, maana sasa anaona ni kama msichana yake atahangaika.
Mama ya bibi yako akaanza ku after wewe ku lose job, and that's when now the in-law wakaanza kuleta shida.
Ndio. Ndio. Hata walilazimisha sana tuachane.
Walikuwa wanalazimisha muachane na udem.
Ndio. Sasa ikafika
Relax bro, relax bro. Usiwe na shaka.
wakati baada yao kuleta vikwazo tuachane, huyu msichana alienda kwao, akaniambia anaenda kuongelesha kidogo. Kwenda huko ikabidi tena niende huko kuenda kuona shida iko wapi. Kwenda nikuta mama amebadilika sana, hata hakutaka kuniona tena kama alivyoniona mara ya kwanza. Sasa ilinichukua muda kidogo, nikakaa kidogo, nikapata time muda ya kuonana na bibi yangu. Sasa tulipoonana, hiyo wakati ilinipata nilikuwa nimebaki na kitu kidogo kwa mfuko, kwa ile matumizi, kwa ile saving nilikuwa nafanya. Sasa tulipanga tukatoroka.
Mlipanga na huyu msichana mkatoroka.
Ndio. Lakini mama yake Alinitumia ujumbe kwa simu akaniambia hata mahali tunaenda tutafanikiwa kidogo, hata kidogo.
Hiyo ni mother in law ndiye amekutumia ujumbe after nyinyi kutoroka.
Ndio.
Na bro, mbona sasa mliamua tu kutoroka? What led to your escape?
Sasa unajua huyo alikuwa maisha yangu. Nilikuwa naona vitu mingi kupitia kwake.
Huyu msichana.
Ndio. Sasa aliponiambia tutafanikiwa, mimi sikumchukulia very serious. Manake nilijua tu ni hasira, anaongea kwa hasira.
Yeah.
Lakini tulipokaa kaa kidogo sasa, kuanzia hii mwaka hii nimekuwa nikiona vitu tofauti tofauti sana.
Ukiona vitu tofauti tofauti
Naona vitu tofauti, nasikia tofauti kwa mwili.
kwa mwili.
Ndio maana nasikia kuna vitu natembea kwa tumbo. Saa zingine nakaa nasikia tu kelele, ni kama watu wananipigia kelele wananiongelesha.
Unasikia ni kama watu wanakuongelesha ongelesha. Na unasikia ni vitu zinaongea kwa ndani ya tumbo.
Ndio, saa zingine nasikia tu mtu anakuambia twende, twende. Sasa nashangaa
Na huoni kitu inakuongelesha.
na sioni hata inafanya nashtuka sana. Ndio, sasa sijui mnaweza nisaidia vipi.
Na after wewe kutoroka na huyu msichana, yeye mwenyewe alienda wapi? After that.
Yeye pia baada ya kuona maisha imekuwa ngumu kidogo, aliamua kuenda akatoroka akaenda.
Akakuacha.
Ndio.
Hamkukuwa na mtoto ama
Tulikuwa ana mtoto mmoja.
kuna mtoto mmoja.
Ndio.
Mtoto pia akatoroka na yeye.
Walienda wote, mtoto msichana.
Hey bro. We guys, mnasikia venye our brother is going. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Barangirana.
Barangirana. Guys, you can mmesikia venye amesema na amekuwa kitu watch na ameamua kututafuta sisi because umesema unatoka Burundi.
Ndio, mimi ni raia wa Burundi.
Wewe ni raia wa Burundi.
Ndio.
So ume believe kwanza that we can help you, that's why umetutafuta.
Nimekuwa nikiwatazama kwa muda mrefu.
Yeah.
Ndio.
We. Johnte. How can we bro, usitulia tu, usikuwe na shaka because we know how things do be tough. Yeah?
Ndio.
What? Eh? Fire, fire, fire. Fire follow me. Fire, fire, fire. Fire follow me. As the day of Pentecost, fire follow me. Bro, hizo vitu unazisikia hadi saa hii bado unazisikia ni kama ziko ndani ya tumbo.
Ndio, nakuja naenda, nakuja naenda.
Hizo vitu zinakuja zikienda. As the day of Pentecost, fire follow me. Fire, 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 fire follow me. Fire, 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 fire follow me. As the day of Pentecost, fire follow me. As the day of Pentecost, fire follow me. Fire, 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 fire follow me. Fire, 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 fire follow me.
Bro, umesema last uliona na bibi yako ni lini?
Kwa mwaka ikianza, ilikuwa kabla Disemba.
Kabla December this year.
Mwaka iliyoisha.
Hiyo mwaka, oh, this year bado hajafika December. Mwaka iliyoisha.
Ndio. Ndio.
Na ulionana na wazazi wake mwisho lini?
Fire fall.
Ilikuwa karibu mwezi wa 3 2023.
Mwezi wa 3 2023.
Ndio.
Fire, fire, fire.
Kuna wakati mama yako alikuja kutembelea, si ndio?
Fire follow me.
Alikuja kwangu. Alipokuja alileta mimi nyama fulani.
Alikuletea nyama.
Ndio. Akaniambia nikule hiyo nyama, kila kitu itakuwa sawa. Sasa nyama ndio bibi yangu alipika lakini hakugusa.
Yeye hakuguza.
Hakugusa. Akawachia mimi hapo.
Wewe ndiye akakuachia.
Hata mtoto hakugusa.
Haikuwa nyama, ilikuwa kuku. It was chicken meat, si ndio?
Ilikuwa kuku.
Ilikuwa imechomeka. Sasa sikujua ni nini. Ilikuwa imechomeka.
Bro, huo mtu your in-law kuna kitu alikufanyia.
Sasa atasaidia mimi aje?
Because hata venye nilikuwa naweka hii Biblia huku hivi, kuna vitu nilikuwa nasikia.
Ndio.
Ama Johnte unasikia kitu? Fire, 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 follow me. Fire, fire, fire. Hey. Bro, mbona nasikia ni kama kuna Johnte unasikia hizo vitu nasikia ama mimi nimegoroka?
Kitu hapa.
Eh?
Kuna some dark aura hapa.
Bro, kuna vitu za black black huku. Kuna vitu naona hapa.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Jesus Christ, Jesus, I destroy every evil that is performed to you.
Blood of Jesus Christ.
I destroy and cast out every evil that is performed to you. Whatever evil that has been brought to you, may it be cast out in the blood of Jesus Christ. May it burn by fire.
Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus Christ, we come before you this wonderful time of glory God.
I destroy every evil that stands against you.
Let Holy Spirit come and take control upon him, O Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, Jehovah Jireh.
Whatever it is that has been brought upon you, it is the God who is the strong by power.
Come and take control upon him, O Jehovah Jireh, because you are King of Kings, O Jehovah Jireh.
It is God who gives the strength, it is the God who has the power.
May you come and touch your son, O Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, O Jehovah Jireh.
It is God who is the power. Whatever it is that has been sent to destroy you, it shall be destroyed by itself.
You've never failed us, O Jehovah Jireh, King of Kings, O Jehovah Jireh. May you touch him, O Jehovah Jireh, glory God.
It shall be destroyed by itself.
Anything that is in his stomach, Jehovah Jireh, touch it, Jehovah Jireh.
Whatever it is that is here, may it be destroyed in the name of Jesus Christ.
Touch it, Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, O King of Kings.
May it be destroyed. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Let Holy Spirit come and take control upon him, O Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, O glory God.
Holy Ghost fire, destroy every strength of power.
You never fail us, O Elohim, O King of Kings.
Fire, Holy Ghost may just control upon you.
That's why we call you Elohim, O Yahweh, King of Jehovah Jireh, O glory God.
Whatever dark aura is inside him, everlasting Father, everlasting everlasting Father.
Let Holy Spirit come and take control upon us, O Jehovah Jireh.
May you give him peace, may you give him his freedom, everlasting Father, because he has been chained, everlasting Father, everlasting Father.
Let your Holy Spirit come and take control upon him, O glory God. May you return for him his job, O Jehovah Jireh. May you return for him his family, O glory God.
He has been held back for long, everlasting Father, and I pray, everlasting Father, whatever it is and whoever it is that has brought this unto him, O Lord, may it burn in hell, everlasting Father.
May you make him be loved again in his family, Jehovah Jireh. Let Holy Spirit come and take control upon him, O Jehovah Jireh. Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus Christ, O glory God.
May it be destroyed by the power of Jesus Christ,
Any demonic spirit that is inside him, O Jehovah Jireh, any pain that is inside him, O Jehovah Jireh, may you deliver him, O glory God.
Destroy every evil that stands against him, everlasting Father,
May you deliver this boy from Burundi, O glory Jesus Christ, O glory God. May he find refuge in Kenya, O Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, O Jehovah Jireh.
Deliver him from his pain, everlasting Father. Deliver him from his pain, everlasting Father. Deliver him from his suffering, everlasting Father, because I know you are the Most High, you are the most powerful, everlasting Father.
You've never failed us, O King of Kings. You never fail us, O Jehovah Jireh, because you're wonderful, O King, glory of God.
I pray that you may grant us fire, everlasting Father, because you do
Because you're wonderful, Jehovah Jireh. Come and touch him, O Jehovah Jireh. May you open for him his ways, O King of Kings. I say thank you for this wonderful time, glory God. You've never failed us, O Elohim, O King of Kings, because I call you Yahweh, O Jehovah Jireh. I say thank you for this wonderful time. Bro, nikuulize kitu. Wewe unaombanga?
Si rahisi.
Sio rahisi.
Ndio.
Bro, you know prayers are always very important. And because the thing yenye imekuleta hapa ni faith yako. Though huwa hauombi, ni faith yako ndio imekuleta hapa because you believe we can help you to do something.
Ndio.
And bro, I'm assuring you because hata venye mimi nilikuwa naomba, nilikuwa nasikia kuna vitu nilikuwa nasikia very strange.
Ndio.
And I want to promise you that everything is going to be okay.
Ndio.
Sawa sawa. Because the Bible says that anybody who seeks, anybody who knocks, the doors will be open for him. And the Lord never fails. Because kama umekuwa ukitu watch, you've seen what we've gone through, you've seen what we've passed through. Right? Yeah. Na hiyo kitu nyuma mama alikuwa amekuletea haikukuwa nyama venye tu brother yangu amesema. Hiyo kitu ilikuwa ni kuku. Na ilikuwa ni kuku na vifaranga vyake. Ni kuku na vifaranga vyake. So we are hoping for the best because we know the Lord is going to deliver and the Lord is the Lord of Kings. So nataka ushikilie Biblia, sawa? Because vitu naona ni maajabu sana. So we are going to pray and let the will of the Lord be done. Kwa sisi hatuna uwezo, we don't know what the Lord ametuletea, we don't know kitu yoyote, but kila kitu tunaweka kwa uwezo wa Mungu. Sawa bro?
Ndio.
And we are promising you, you will go back to Burundi safe, you will get your job back, and the Lord is going to work wonders into you. Okay? Yeah. Johnte, ulibeba kiberiti, tufungue, tuwashe ubani. Fire, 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 follow me. Fire, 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 follow me.
Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, I say thank you for this wonderful time of glory, God. Let Holy Spirit come and take control upon him, O Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, Jehovah Jireh. You never fail us, O Elohim, O King of Kings, because you're wonderful and marvelous, O Jehovah Jireh. May you cover this your son with the blood of Jesus that was shed in the cross of Calvary, O Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, O Jehovah Jireh, O glory God. Any demonic spirit that is inside him, O Jehovah Jireh, may you cut them off, O Jehovah Jireh. O King of Kings, you never fail us, O Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, O King of Kings. Yet to be with us and protect us, O Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, O Jehovah Jireh. Come and take control upon him, O Jehovah Jireh. We say thank you for this wonderful time of glory, God. Any demonic spirit that is inside here, oh, we declare them in your name, O Jehovah Jireh. Anything that was done to him wrong, O Jehovah Jireh, we remove them in your name, O Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, O glory God. May you touch this your son, O Jehovah Jireh. May he be back to his feet, O Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, O Jehovah Jireh, King of Kings. You will never fail us, O Elohim. May you show us your mercy, O glory God. We are your sons and we are coming before you, O glory God. May you show us your mercy, O Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, O glory God. Let your Holy Spirit come and take control upon us, O Jehovah Jireh. Take control upon him, O Jehovah Jireh. We say thank you for this wonderful time of glory God. Any demonic spirit that is inside him, may it come out, O Jehovah Jireh. Toka katika jina la Yesu tunasema ni asante Jehovah Jireh. Toka katika jina la Yesu tunasema ni asante katika jina la Yesu. We say thank you for this wonderful time of glory God. Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus Christ. Holy Ghost fire in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Holy Ghost fire in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Holy Ghost fire in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We say thank you for this wonderful time of glory God, because you're wonderful and marvelous, O Jehovah Jireh. Say thank you.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy
Hey.
Hey, Holy Ghost fire in Jesus' name.
Ghost
Hey.
Holy Ghost fire in Jesus' name. Hizo ni nini?
blood of Jesus.
Hey.
Hey.
Blood of Jesus. Hey. Shindwa katika jina la Yesu.
Destroy it, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost.
Bro, hizi vitu zimetoka ndani ya Holy Ghost fire in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Holy Ghost fire.
We destroy and cancel every evil thing.
Hey.
We destroy and cancel We destroy and cancel every evil in this world.
Bro, hizi ni nini? Bro, unasikiaje?
Destroy.
Eh?
Holy Ghost fire. May be destroyed.
Eh.
Whatever evil that is brought upon you, may it be destroyed.
Kwa leo nimeweza kusikia mzuri.
Eh?
Naweza sikia mzuri saa hii. Sasa nasikia mzuri.
Usikii? Unasikia mzuri?
Nasikia mzuri.
Hausikii vitu ndani ya tumbo?
Pana. Sasa nimekuwa na amani kidogo.
Eh?
Nimekuwa na amani.
Wa. Fire, fire, fire. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Jehovah Jireh. Holy Ghost fire. Eh. Holy Ghost fire. Bro, hizi ndio vitu walikuwa wamekuwekea ndani ya tumbo yako. Shindwa katika jina la Yesu.
Mwambie nimeishi na shida siku mingi.
Shindwa katika jina la Yesu. Blood of Jesus Christ. Zimetoka wapi?
Mimi nimekuwa nikaona na
Eh?
sina, mimi sijui, nimeona tu inaanguka, mimi nimekohoa. Nimesikia kitu kama inanyonga nyonga kidogo, kukohoa katoka.
Guy. Bro, hebu kuja ukae hapa. Hebu kaa hapa kwanza. Umesema umesikia ni kama zinakunyonga nyonga kikoa.
Ndio. Vile umeambia shika Biblia kwanza kuomba.
Eh?
Nasikia kama hewa inaisha kohoa. Naona inaanguka.
Thank you, Jehovah Jireh. Guy. Na ni mayai fresh.
Naamini mnafanya ukweli.
Eh?
Na nyinyi ni watu wa ukweli. Naamini.
Blood of Jesus. So bro, unajua kitu tunafaa kufanya saa hii? Tunafaa kutafuta ubibi yako penye yako. We need to find your wife. Na tujue penye yako, tujue what is going on.
Hapo labda tutafute ndugu yake fulani.
Eh?
Pigie yeye simu tuone kama atasaidia kupata yeye.
Ndugu yake.
Ndio.
Unajua ndugu yake?
Aliniambia anaishi Kangemi.
Anaishi Kangemi.
Ndio.
Huyo ndugu yake anaishi Kangemi saa hizi.
Ndio.
Eh, guys, you've seen what, umeona mayai, mtu amewekewa mayai ndani yake. Eh? Wa, uko sawa?
Uko sawa?
Mimi niko sawa.
Una feel poa?
Kabisa.
Wa. Guys, as you can see vitu zimetoka ndani ya huyu mtu.
Sikuwa naweza kula kitu sana za kuhisi njaa.
Ulikuwa unakula alafu unaanza kusikia njaa.
Ndio.
Eh.
I wish ningekuwa na KDF hapa nimpe nione kama atasikia njaa. Bro, umesema ulikuwa unakula na unasikia ukishakula tu hivi unasikia njaa.
Ndio. Sasa niko sawa.
Wa. Sasa unasikia hakuna hata kitu unasikia kwa tumbo sahi.
Hapana.
Kichwa
Kichwa maumivu mapotea yote.
yote.
Ndio.
Wa. So umesema huyu dem yako brother yake anaishi Kangemi.
Nashika ngemi.
Unaongeanga na brother yake?
Niko na namba yake, lakini tumekaa bila kuzungumza sana.
Mmekabila kuzungumza. So bro, usiambie mtu yote anything, sawa?
Sawa sawa.
Anything will happen. So if we find time today, tutaenda tutafute huyu brother huo dem yako kwanza, we want to dress kwanza, tutafute huo msichana kwanza tu. Maybe pia yeye kuna kitu ilimfanyikia or there is something in between. Because umesema after job kupotea hapo ndo mambo ikaanza kugeuka.
Ndio.
Hapo ndo familia ikaanza kugeuka, kila kitu kaanza kuwa mbaya.
Kila kitu kageuka kakuwa mbaya zaidi.
Bro, we are promising you utarudi Burundi ukiwa sawa sawa.
Sawa sawa.
Yeah. Guys, this is one of our fan mwenye amekuwa akitu watch na mnaona vitu zimetoka ndani yake. Johnte, hizi vitu tufanye aje? Tufunge na kitambaa. Wa. Mother in laws wengine wanakuanga aje? Bro, unaweza amka. Hizi vitu nataka kwenda kuzichoma. Zitarudia mwenye aliziweka. Kamera unaweza cut. Tuendelee na shughuli zetu.